Kwa majina yangu najulikana kama John Tobias Nzwalile. Mimi ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Manyara. Na leo nimekuja na niko na ilani ya Chama cha Mapinduzi hii. Huu ndio mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndio hadidu za rejea tunapofanya kazi, serikali inavyofanya kazi, serikali iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi ili ifanye kazi za watu, basi mkataba ambao wananchi waliridhia kwamba wanaongozwa na mkataba kati yao na chama gani, basi ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi na mkataba ndio huu hapo. Na kimsingi ninapozungumza hapa nazungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, nikiwa kama msemaji wa chama, na hivyo nazungumza kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wetu wa Manyara. Sasa ukiangalia kwenye ilani yetu hii ibara ya 100, naomba nianze nayo hii na naomba niisome tu, alafu vile vipengele vyake sitaisoma. Nisome ile ibara yenyewe kuu inavyosema kwamba katika miaka 5 ijayo lengo la CCM ni kuona kuwa nchi inaendelea kuwa na usalama wa maji na kwamba huduma ya maji safi na salama inaendelea kuimarishwa na kuwafikia zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wa vijijini na zaidi ya asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2025. Aidha, CCM inalenga kuhakikisha kuwa kaya nyingi zaidi mijini zinaunganishwa katika mtandao wa maji taka. Ili kufikia lengo hili, CCM imeelekeza serikali kuchukua hatua zifuatazo mbalimbali. Mwisho wa kunukuu kutoka kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na kama ni hivyo basi, leo nitajielekeza zaidi katika suala la huduma za maji kwa mkoa wetu wa Manyara. Ikumbukwe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Manyara imekuwa ikizunguka kukagua miradi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na leo ndugu waandishi wa habari, nimewaita kueleza yafuatayo. Kwanza, hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Manyara mpaka sasa kwa ujumla ni asilimia 70.2 kutoka asilimia 55.8 kabla Rais Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kuna ongezeko la asilimia 14.4 kwa miaka mitatu ambayo Rais Samia amekuwa madarakani kwa mkoa wetu, aghalabu kwa mkoa wetu wa Manyara. Na mpaka sasa kwa taarifa tulizozipokea baada ya kukagua miradi kwa kina, tuna jumla ya miradi 64 midogo midogo na ya kati na mikubwa ambayo imejengwa na kukamilika. Yani sio tu, yani hiyo imejengwa na imekamilika na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama katika mkoa wetu wa Manyara. Na ipo miradi ambayo inaendelea kujengwa. Mpaka sasa tuna miradi 32, miradi 32 mikubwa na ya kimkakati inayojengwa sambamba na miradi ile midogo midogo. Na naomba niseme miradi ya kimkakati baadhi mikubwa ambayo inajengwa sasa hivi, ndugu waandishi wa habari, katika mkoa wetu wa Manyara, naomba niseme kama ifuatavyo. Kwanza, kuna mradi mkubwa pale Mbulu wa Dambia Haydom. Mpaka ule mradi ukamilike utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 41, yani bilioni 41 plus kukamilisha mradi ule wa Dambia Haydom, ambapo mradi ule mkubwa katika eneo lile utahudumia vijiji vikubwa vikubwa zaidi ya 19. Na katika hilo niwapongeze wananchi wa Dambia. Wametunza chanzo cha maji kwa muda mrefu na serikali imekuja kukitumia chanzo kile sasa ambacho kina uwezo wa kutoa lita 200,000 kwa saa za maji. Kwa hivyo watu wa wilaya ya Mbulu watafaidika sana na mradi huu mkubwa ambapo unatarajiwa kukamilika. Maana sasa mkandarasi yuko kazini na watakuwa wanafanya phase kwa phase, wanamaliza kijiji hiki wanahamia kijiji hiki kufikia Mwaka 2025 mwezi wa 10 mradi huu utakuwa umekamilika na wananchi watakuwa wanatumia maji safi na salama. Lakini kuna mradi mkubwa pale Hanang, iko kama miwili. Kuna mradi wa kwanza wa Mogitu Gehandu ambao mradi ule utaenda mpaka kitongoji cha Waret. Kitongoji cha Waret ndio kule ambako zinajengwa nyumba ambazo kwa ajili ya wale waathirika wa maporomoko ya Hanang. Lakini mradi huo wa maji wa Hanang wa Mogitu Gehandu utakwenda katika kijiji cha Saga, itakwenda katika kijiji cha Muguti, Mirongori, Gadala Bwanja, na mpaka sasa katika mradi ule wa Mogitu Gehandu tayari vijiji vitano vimeshapokea maji na wananchi wanatumia maji. Tumepiga hatua kubwa sana. Lakini hapo hapo Hanang kuna mradi mkubwa wa Ziwa Basotu ambapo utahudumia vijiji kama 7 ama 8. Lakini kikubwa nataka nisisitize hapa, pamoja na ule mradi mwingine wa Mogutu Gehandu ambao utatumia zaidi ya bilioni 8, mradi huu wa Basotu unaotoka katika ziwa Basotu utatumia mpaka ukamilike zaidi ya bilioni 12. Yaani tunaongelea mabilioni ambayo serikali ya Samia inatoa kwa ajili ya maji peke yake. Lakini naomba niwaambie ndugu waandishi wa habari kwamba kuna mradi mwingine mkubwa Babati ambao ni mradi wa maji wa Ziwa Madunga ambao mpaka ukamilike utatumia zaidi ya bilioni 5 na utahudumia zaidi ya vijiji 7. Lakini pia Kiteto kuna mradi mkubwa sana wa bwawa la Dongo ambao mpaka sasa uko katika hatua ya usanifu, unaweza ukaanza. Nikwambie maeneo yale ya Kiteto ni maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ukamilishwaji wa mradi huu wa ziwa au wa bwawa la Dongo utasababisha tatizo la maji katika wilaya ya Kiteto iwe historia. Pale Simanjiro pamoja na miradi mingine ambayo inaendelea kujengwa, lakini pia kuna mradi mkubwa sana ambao unategemea chanzo cha maji kutoka katika maeneo ya msitu wa Tembo, ambayo pia katika ukanda ule wa Masai itamaliza kabisa tatizo la maji. Mradi ule nao upo katika hatua ya usanifu. Kule Mbulu TC kule kwa miaka mingi imepita walikuwa wakipewa wakipangiwa bajeti ndogo sana ya maji. Lakini leo tunao furaha kusema kwamba serikali inamalizia mchakato wa usanifu kwa mradi mkubwa wa maji wa mto Sorai ambao utahudumia vijiji 26 na mitaa 58. Haya mambo yote ni ya kuipigia CCM makofi na kuwapa CCM inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan kongole zake. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na miradi hiyo ya kimkakati, yani miradi mikubwa, serikali pia imeanzisha mradi au programu ya maji ya visima 900 Tanzania nzima, yani kwenye vijiji ambavyo havina kabisa maji. Na katika mkoa wetu wa Manyara mwanzo tulipangiwa kupewa visima 30 vya namna hii, na ikumbukwe mradi huu wa visima 900 majaribio yake yameanzia Manyara katika wilaya ya Hanang, na serikali imetuongezea mkoa wa Manyara visima 6 zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na visima 36 ikijumlisha wilaya zote pamoja na Babati mjini na vijijini. Na serikali imetenga zaidi ya bilioni 19.5 kwa ajili ya mkoa wa Manyara peke yake. Na ninazo habari njema, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana na kimeridhishwa sana na utendaji kazi RUWASA. Wamefanya kazi kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kinawapongeza sana mameneja wa RUWASA, kuanzia meneja wa RUWASA mkoa na wenzake anaowasimamia mameneja wa RUWASA wa wilaya na watumishi wote wa taasisi hiyo, lakini pamoja na taasisi zingine zote za maji, mamlaka za maji kama BAWASA kwa kazi kubwa wanayofanya. Naomba nitoe taarifa njema kwamba katika huo mradi wa visima 900 nchi nzima, ambapo sasa mkoa wetu wa Manyara tuna miradi 36 mpaka kufikia tarehe 20 mwezi wa 6, mwezi huu, si ndio? Mwezi huu tarehe 20 tayari RUWASA wameshakamilisha ujenzi wa miradi 9 na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji mpaka sasa. Tuwapongeze sana, tunawapongeza sana RUWASA, meneja wa RUWASA wa mkoa na wa wilaya na watumishi wao kwa kazi hii kubwa wanayoifanya, na kwa kweli tuna imani kubwa sana nao, na kwamba upatikanaji ule wa maji kwa mujibu wa ilani yetu wanatusaidia sana. Waendelee kufanya kazi hiyo, tunawatia moyo na kwamba Chama cha Mapinduzi kimeridhishwa sana na utendaji kazi huo. Sasa niseme kwa ujumla, mpaka sasa kwa miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan, fedha za miradi kwa ajili ya maji peke yake mkoa wetu wa Manyara umepokea zaidi ya bilioni 48 kwa ajili ya maji peke yake, na hiyo ni kwa ajili ya ile miradi midogo midogo na ya kati. Sijaongelea ile, sijajumlisha zile za miradi mikubwa kama Wadambi Haydom wenye ambao utatumia zaidi ya bilioni 41.